BMG, pamoja daima.
Chama chetu ni chama ambacho kinakuwa, tunahitaji kikue zaidi, lakini hatujawa na uwezo kama wengine ambao labda wangetoa fedha, wangetoa mali na vitu vingine. Sisi angalau kwa wananchi wetu tunarudisha damu ili isaidie uhai wa watu, isaidie huduma kwenye mahospitali na kadhalika. Na hili ni zoezi ambalo tunalifanya kila mwaka tangu chama kianze, kila mwaka katika kipindi cha miaka 8 iliyopita, kila tunapofanya shughuli za kusherekea birthday ya chama, wanachama na viongozi nchi nzima wanachangia damu kuingia kwenye akiba ya damu ya taifa kama mchango wetu kwa wananchi. Damu ambayo tumetoa inaweza ikaokoa maisha ya mwana CCM, inaweza ikaokoa maisha ya mwana CUF, inaweza ikaokoa maisha ya mwana ADC na chama kingine chochote. Kwetu sisi muhimu, hata wageni. Anaweza kuwa ni mgeni kaja nchini, labda ni Mkenya, Mwingereza na kadhalika, kapata ajali, anahitaji damu. Damu hii ambayo tunatoa itaweza kusaidia. Kwa hiyo tunatoa kwa jamii, tunatoa kwa dunia, tunatoa, tunasema kwa humankind, ili kuweza na sisi kujionyesha kwamba chama cha siasa lazima kijikite ndani ya jamii. Chama cha siasa sio jambo kitu ambacho kinapaswa kujiondoa na jamii. Kwa hiyo sisi tumefurahishwa sana na mwitikio ambao tumeupata, na ni nchi nzima. Hapa wakati tunaendelea, kuna watu Mtwara wako wanafanya, kuna watu Kigoma wako wanafanya, kuna watu Dar es Salaam wako wanafanya, kuna watu Zanzibar wako wanafanya. Kila sehemu ambao wamejaliwa wanafanya hivi ambavyo tumefanya leo, na tunashukuru sana watu wa Wizara ya Afya kwa kutukubalia na kutuwekea eneo kwa ajili ya kuja kutoa damu. Kama mnafahamu, changamoto za nchi yetu ni nyingi. Kuna kongamano tarehe 7 kwa ajili ya mjadala wa tume huru ya uchaguzi kuelekea kupata katiba mpya yenye maoni ya wananchi, lakini kuna mambo mengi zaidi ambayo tutayazungumza na wana Mwanza. Mwanza ina changamoto nyingi. Nilikuwa natazama jana ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kuna ubadhirifu mwingi, na hii ni kwa sababu kwa muda mrefu vyama vya siasa vimekuwa havifanyi kazi yake ya kuisimamia serikali, na sisi tumeamua kuifanya kazi hii kwa ukamilifu wake kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu kama chama cha siasa. Kwa hiyo tarehe 7 tutakuwa na mambo mengi. Tutakuwa tuna maelezo ya namna gani tunaisimamia serikali na maelezo ya namna gani ya kukabiliana na changamoto za Mwanza na kadhalika, na namna gani ambapo kama chama tunajiandaa kwa ajili ya kupiga hatua za kujiimarisha na kuweza kuongoza nchi yetu kama ilivyo dhumuni la chama chochote kile cha siasa. Vyama vingi vimekuwepo, kuna vingine vilianza kabla yetu, vingine vina miaka 30, lakini hata kuonekana havionekani. Sio kwamba sisi tuna miaka 8 na tupo na tunakuwa kwa kasi, ni jambo la kujivunia sana, na kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Wajibu wetu ni kujiimarisha kuanzia sasa kwenda mbele. Na hapa tunazungumza, tuna azimio la mkutano mkuu wa chama chetu ambao uliazimia kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa ujenzi wa chama. Ndio maana naona harakati za ujenzi wa chama ni nyingi. Naona katibu mkuu wetu alihamishia ofisi ya katibu mkuu Mwanza mwezi mzima, yuko hapa kwa ajili ya kujiimarisha. Kwa hiyo sisi kuwepo tu, yani survival ni achievement kubwa sana. Sasa inabidi tupige hatua kwenda mbele, tujiimarishe zaidi, tuweze kuwa chama kikubwa cha siasa nchini kinachoongoza serikali zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, na tuweze kufanya mabadiliko wananchi wanayoyataka. Kazi yetu kama chama cha siasa ambacho hakiko madarakani, ambapo kiko nje ya serikali, ni kuiwajibisha serikali. Lazima tufanye kazi ya kuonyesha maeneo ambayo serikali inakosea, lakini sio tu kukosoa, na pia kuonyesha sisi tungefanya tofauti namna gani. Kwa mfano, sasa hivi kuna malalamiko ya watu wengi sana kuhusu kupanda kwa gharama za maisha. Kuna malalamiko kuhusu bei za mafuta kupanda.
Pamoja na kwamba sehemu kubwa imechangiwa na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia kuna mambo ambayo yamo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo mawaziri wetu vivuli na waziri wa nishati yuko hapa, waziri kivuli wa nishati yuko hapa, wametoa mapendekezo mahususi. Kwa hatujakosoa tu kusema bei zimepanda, bei zimepanda, hapana. Jana wametoa kauli rasmi, waziri kivuli wa fedha, waziri kivuli wa usafirishaji na waziri kivuli wa nishati, kwamba ili kuweza kuwapa ahueni wananchi, serikali katika kodi inazokusanya kwenye bei ya mafuta itoe angalau shilingi 500 ili ile bei. Huku Mwanza nimewambia mafuta yananunuliwa leo lita 3400 sijui 3400, 3300. Katika ile 3300 kuna shilingi 942 zinazoingia serikalini kama tozo na kodi mbalimbali. Mawaziri wetu wamefanya utafiti, wameangalia kwamba inawezekana kuondoa shilingi 500 katika zile na serikali isiyo na shida yoyote. Na ndicho ambacho tumependekeza na ndicho ambacho tunakisisitiza. Kwa hiyo wale ambao mnanunua lita ya mafuta kwa shilingi 3300, zikiondolewa shilingi 500, mtanunua kwa shilingi ngapi? Sitakuwa ni ahueni hiyo? Na ndiyo kazi ya chama cha siasa. Kwa hiyo sisi tunakosoa serikali na tunatoa mbadala. Hatukosoi tu na kukimbia. Tunakosoa na kutoa mbadala kwamba sisi tungefanya hivi. Sasa ni wajibu wa serikali kama itatekeleza au haitatekeleza. Unaona hapa tumekuja, kuna changamoto ya damu nchi nzima. Nchi nzima kuna changamoto ya damu, na kuna kipindi hapa kulikuwa kuna crisis kubwa ya damu. Lakini sisi chama chetu kimefanya nini? Hatupigi kelele tu kwamba hakuna damu, hakuna damu, hapana. Lakini pili, tunajitolea na hiyo damu. Ili hatuwezi kumaliza matatizo yote, lakini tunaonyesha kwamba tunaweza, wananchi wote wakiamua kufanya kama ambavyo sisi tunafanya, vyama vyote vikiamua mara moja kwa mwaka kuhamasisha wanachama wao wenye uwezo wa kutoa damu wawe wanachangia damu, tusingekuwa na shida ya damu katika Benki ya Damu ya Taifa. Kwa hiyo sisi ni chama cha masuala, hatulalamiki, bali tunatoa mbadala, mapendekezo, na ndio tofauti yetu sisi na vyama vingine vyote katika nchi hii. Sisi sio walalamishi, sisi tunatoa majawabu ya changamoto za wananchi, na ndio maana tunataka wananchi watutazame upya, watuunge mkono ili tuweze kuibadilisha nchi yetu. Na naamini kabisa kwamba kama unataka chama cha siasa ambacho kinaweza kuendesha uchumi wa nchi hii vizuri, gharama zenu za maisha zikawa chache, hakuna chama kingine isipokuwa ACT Wazalendo. Kwa hiyo kazi kwenu, asanteni sana.
Hadi sasa tunashukuru tumepata chupa zaidi ya 20. Kwao ni zoezi ambalo limekuja kwa wakati wake. Kwa kipindi hiki damu imekuwa kikwazo sana, imekuwa chanzo cha kuondoa uhai wa ndugu zetu wengine. Tunashukuru sana kwa ajili ya ushirikiano huu.
Labda pengine mahitaji yakoje ya damu kwa mkoa wa Mwanza?
Mahitaji ni makubwa sana. Kwa mfano tuchukulie takwimu kama Bugando inatumia chupa mpaka 50. Kwa kanda nzima kwa siku inaweza ikatumia zaidi ya chupa 200. Kwa tunashukuru sana kwa kiasi hiki, na ndugu bado wanaendelea kujitokeza, wananchi wanaendelea kujitokeza. Tunashukuru sana aliyekuja na wazo hili, na tunaendelea kuwahimiza sana waendelee na moyo huu huu.